Ambaye ametujalia na kutuwezesha kusali salati al-maghrib. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sala hii. Pia tunamwomba atukubalie ibada nyingine ambazo tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa hapa, nizungumze nanyi baada ya sala hii mawili matatu, na pengine ikapatikana faida. Tunao mashehe ambao tumekutana hapa kwa ajili ya shughuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo shekhe wangu Shekhe Mustafa bin Khalfan Kiumbe. Sisi ni wanafunzi wao, bado tuko chini yao. Kuzungumza haimaanishi tumekuwa level moja kielimu, la, bali ni sehemu pia ya wao kutusikiliza, waone kile ambacho tumejifunza kwao kama tulikielewa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa kila sekunde, dakika tutakayoitumia hapa, mbali na kusikiliza tu mawaidha, lakini pia kusubiri sala mpaka sala nyingine, kukaa msikitini baada ya sala ukisubiria sala nyingine. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, malaika wanakuwa wanakuombea, wanakutakia msamaha, Mwenyezi Mungu msamehe, Mwenyezi Mungu mrehemu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sekunde na dakika hizi atulipe mema, atusamehe makosa yetu sisi pamoja na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, pamoja na Waislamu wote. Kilichonileta Arusha ndo mara yangu ya kwanza kufika toka nimeumbwa, sio kwa ajili ya Sheikh Rajab, sio kama ni kuonana, tumeshaonana shughuli nyingi mno, na yeye kuja kwake kule sio kwa sababu ya shughuli za watu fulani. Wako watu wengi tu wana shughuli zao binafsi, harusi na mambo mengine, lakini hafiki na sisi wengine hatuendi. Kilichotufikisha hapa na kinachowaleta mashehe kutoka sehemu mbalimbali ni kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa muktadha huo, bado tunaendelea na harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jioni hii kwa uchache na mimi nijaribu kumzungumza, wa huwa al-bahru alladhi la sahila lahu, japo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni bahari isiyokuwa na pwani. Mtume sallallahu alaihi wasallama kila mmoja ataogelea kwa uwezo wake katika kumweleza, lakini hakuna atakayekuwa mpana wa kuzieleza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuzimaliza. Mimi nimzungumze Mtume katika sura mbili. Sura ya kwanza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa amekaa na masahaba zake msikitini, masahaba wanaohesabika kwa vidole, 1, 2, 3, 4, 5, akawaambia maneno ambayo walikubaliana kwa sababu yanatoka kwenye kinywa cha mkweli mwaminifu, mtu ambaye hatamki kwa matamanio yake ila kwa wahai, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Walikubaliana na maneno yale, lakini yalikuwa na tafakuri kubwa mpaka ukubaliane nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, sayablughu hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar. Tupo wachache sasa hivi, lakini nakwambieni jambo hili kwa maana ya dini hii itafika kila eneo ambalo linafikiwa na mchana. Dini hii itafika kila sehemu inayofikiwa na usiku. Kwa lugha nyepesi na rahisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza masahaba Kuenea kwa Uislamu na kufika katika kila eneo katika ulimwengu huu. Ndiyo maana ya maneno haya. Sehemu inayopata mwanga wa jua, sehemu inayofikiwa na kiza cha usiku, bila ya shaka eneo hilo litafikiwa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza maneno haya masahaba zake wakiwa ni wachache kama nilivyosema, wa kuhesabika kwa vidole. Ninapozungumza na nyinyi, takwimu wanasema al-ihsaiyatu ad-daqiqa, takwimu sahihi zinaonesha kwamba Uislamu ndiyo dini inayoenea kwa kasi ulimwenguni kuliko dini nyingine yoyote. Katika ukuaji wa dini kwa mwaka, niseme dini tatu: Ubudha, sawa bwana, ile nini, Hinduism, Uhindu unakuwa kwa asilimia 117, 115. Ukristo unakuwa kwa asilimia 47, Uislamu unakuwa kwa asilimia 235, asilimia 235 kwa nchi ya Marekani peke yake kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa miaka 10 toka tukio lile ambalo ilikuwa ni Septemba 11, sio? Kuna ongezeko kwa wastani wa misikiti 100 kwa kila mwaka. Ndani ya miaka 12 tayari kuna misikiti 1200 United States, Marekani. Ukija kuangalia nchi za Ulaya ambazo ndizo kwa sehemu kubwa zilisimamia vita vya kuutokomeza Uislamu duniani, ndizo ambazo ongezeko hili linalokueleza la kuonekana Uislamu unakuwa kwa kasi, na maeneo hayo makanisa yanafungwa. Uingereza pale London yako maeneo unaenda msikitini unaona ni kanisa lilinunuliwa likageuzwa kuwa msikiti. Ukristo unashuka kwa kukosa waumini Ulaya. Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa kama dini ambayo wao wanaona ndiyo suluhisho la matatizo ya Ulaya. Leo hii mwishoni mwa karne ya 19 alikuwepo waziri mkuu wa Uingereza Gladstone. Gladstone alisema kwamba ni lazima tuhakikishe tunaupiga vita Uislamu na kuutokomeza duniani, lakini vita hivi vitaongozwa na, ili tufanikiwe lazima uhakikishe umefuta vitu vinne. Yaani ili ufanikiwe katika vita ya kuutokomeza Uislamu, sharti uhakikishe mambo manne haya hayapo katika ulimwengu. La kwanza, akatoa msahafu wake katika koti la suti, akasema hadha almushaf, msahafu huu ni jambo la kwanza ambalo mnatakiwa katika vita yenu ya kuufuta Uislamu muhakikishe kitabu hiki hakipo. Akasimama mbunge mmoja akiwa na hasira kama kichaa, akampokonya ule msahafu, akaanza kuzichana chana zile karatasi zake. Gladstone, Mr. Gladstone akasema, ma aradtu tamziqa awraqihi innama aradtu tamziqa ayatihi fi suduri almuslimin. Anasema, sikiliza wewe mbunge mpumbavu, ayuha udhu al-ahmaq, mbunge mpumbavu. Niliposema kuhakikisha tunatokomeza Uislamu ni kwa kufuta Qur'ani, sikumaanisha kuchana karatasi zake, sikumaanisha hivyo. Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Inna nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri. Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani hii kuwa nyepesi na kuhifadhika kwa haraka sana. Watoto wa miaka 9, watoto wa miaka 12 wanahifadhi Qur'ani yote kichwani. Kwa kuchana karatasi haikusaidii kutokomeza Qur'ani ulimwenguni. Sekunde moja baadaye Waislamu wanaweza kuiandika tena Qur'ani upya. Kwa hiyo sikukusudia kuchana karatasi za kitabu hiki. Innama aradtu tamzika ayatihi min suduri almuslimin, nilichokusudia ni kuzichanachana zile aya zilizopo katika vifua vya Waislamu. Nitalieleza baadaye. Hilo la kwanza, na ndio tunataka tulizungumze. Kwa nini Uislamu unakuwa ni dini inayokuwa kwa kasi ulimwenguni? Nimesema tutamzungumza Mtume kwa upande huo.
Shekhe Kidago hapa kwenye maulidi yetu mchana, kwa wale waliokuwa hadhi walimsikia anasema hivi vitu ni lazima Waislamu wajikite navyo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an hawatakiwi kuwa na kipaumbele kingine chochote isipokuwa kipaumbele chao iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kipaumbele chao iwe ni Qur'an. Qur'ani ni mu'jizatun khalida, muujiza wa milele ambao baadhi ya watu, na hasa baada ya tukio la Septemba 11 iliposhambuliwa ile World Trade Center, unafahamu, si ndio? Baada ya tukio hilo Uislamu ukawa unaonekana kutokana na juhudi zinazofanywa kama ni dini hatari, dini ambayo kwa kweli hata kama utasema ugaidi si Uislamu, lakini haiwezekani gaidi asiwe Muislamu. Kwa hivyo ikawa inapewa sura ya kuonyesha kama Uislamu ni ugaidi. Wazungu ni tofauti na Waswahili, ni tofauti na Waafrika. Wanasema ukitaka kumficha Mwafrika, ficha kitu kwenye kitabu. Ukitaka kumficha Mwafrika kitu, kifiche kwenye. Kwa hiyo wao wakaamua kuifuatilia dini hii, na hasa katika kusoma kitabu hiki Qur'ani. Kadiri wanavyoisoma Qur'ani ndivyo unavyodhihirika muujiza wake, ndivyo kitabu hiki kinavyojidhihirisha kuwa kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si maneno ya Muhammad. Wanaopiga vita wanasema Qur'ani ni kitabu cha kishaitani. Salman Rushdie aliwahi kuandika kuhusu aya za shetani akisema Qur'ani ni kitabu cha kishetani. Na hata baadhi ya watu tulionao leo bado wanafanya juhudi za kuwaaminisha watu kwamba Qur'ani ni kitabu cha majini, Qur'ani ni kitabu cha mashetani, kitu ambacho hoja yao inakufa on the spot, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, kwamba unapotaka kuisoma Qur'ani kwanza anza kwa kujilinda na Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani. Sasa inakuwaje shetani atunge kitabu halafu shetani huyo huyo anakupa maagizo, ukitaka kukisoma kitabu hiki jilinde kwanza na mimi? Kwa hiyo ni hoja nyepesi inayojibika kwa urahisi mno. Wapo wanaosema kwamba Qur'ani ni maneno Qur'ani ni zao la matatizo ya akili lililomkumba Muhammad. Wanasema hivyo kwamba Muhammad alikuwa na tatizo la kusikia sauti zisizokuwepo. Muhammad alikuwa na tatizo la kuona sauti zisizokuwepo. Naomba nirudie kwa sababu hatukuwa pamoja, na kama tukiwa hatuendi pamoja hatuwezi kuelewana. Wanasema walio dhidi ya Uislamu kwamba hii Qur'ani ni zao la matatizo ya akili lililokuwa limempata Muhammad. Tatizo gani? Tatizo la kisaikolojia la kusikia sauti zisizokuwepo na kuona picha zisizokuwepo. Kitaalamu wanasema ni hallucination. Hallucination, mawenge, kama vile mtu akivuta bangi akiwa yuko Handas. Sababu niliwahi kumsikia siku moja huyu kamishna wa tume ya kupambana na madawa ya kulevya Siamu alivyoteuliwa, akawa anazungumzia kuhusu matatizo ya madawa ya kulevya. Anasema waliwahi kumkamata mtu kavuta bangi, alafu wakati wanamhoja akamwambia, nyamazeni, mimi niko naongea na Bushi. Wamemkamata. Hiyo ndio hallucination, hiyo ndio hallucination, mawenge. Yaani amekaa pale anahisi mbele yake yuko Bushi na anaongea naye. Hiyo ni kusikia sauti zisizokuwepo na kuona picha zisizo, hallucination. Kwa hiyo wanasema ni tatizo pia waliposema innahu majnun, kwamba Muhammad ni mwenda wazimu, walimtuhumu washirikina hivyo ni majnun. Tunaelewa Qur'an inasema wama sahibukum bimajnun, hakuwa ni mwenda wazimu.
Majnun.
Kwa hiyo mwenda wazimu wa Muhammad huu wanaosema wa kusikia